Na ambao wanafanya kazi kwenye migodi kama migodi ya mawe, mchanga pamoja na madini. Walio wengi wanapata maambukizi ya kifua kikuu. Na labda tu nieleze kwamba ni kundi lipi linaathirika kati ya makundi. Wanaume wanaathirika zaidi kuliko wanawake. Labda unaweza ukaniuliza ni kwa nini? Ni kwamba wanaume ndio wanaoshughulika sana kutafuta shughuli za kimaisha, kujikimu na kimaisha. Kwa maana utawakuta migodini, haina maana kwamba kina mama hawajishughulishi, hapana. Lakini wanaume wanajishughulisha zaidi. Utawakuta migodini, utawakuta kwenye machimbo huko. Unaweza ukakuta kati ya wanaume 100 labda kina mama ni watatu. That's why ndio maana utakuta maambukizi haya yanashambulia sana wanaume kuliko wanawake, maambukizi ya kifua kikuu. Lakini ukija kwenye swala la ukimwi, kwa uzoefu tulionao ni kwamba wanawake wanaathirika zaidi kuliko wanaume. Wanaume wanakuwa ni wachache kuliko wanawake. Huwa ndivyo ilivyo. Sasa nije katika sasa kuzuia. Huu ugonjwa ni ugonjwa, ni communicable disease, ni ugonjwa ambao unazuilika. Ugonjwa huu unazuilika kwa kuchukua hatua, kujikinga na misongamano kama alivyoeleza. Ni sasa kwenye magari yetu haya ya abiria utakuta mfano kama hizi haisi. Na haisi zinajaza sana watu kupita kiasi, na abiria wengi hawapendi magari yafunguliwe vioo. Inakuwa ni ugomvi. Nilishaona watu wanagombana kwenye gari kwa ajili ya kufungua vioo. Lakini wale wanaolilia vioo vya magari vifunguliwe, magari ya abiria, wako sahihi sana. Kwa sababu mtu ambaye ana maambukizi anaweza akasafiri na maambukizi akakohoa ndani ya gari, na wale vimelea wale ambao hawajaambukizwa ambao ni wasafiri anasafiri nao wakapata maambukizi. Lakini unaporuhusu madirisha kufunguliwa kwenye magari haya ya abiria, ina maana wale vimelea wanatoka kwa urahisi na kufa na kupotea. Kwa maana hiyo unaweza ukazuia kwa njia hiyo. Na pia nyumba, ujenzi wa nyumba zetu lazima uzingatie utaalamu wa afya. Utakuta nyumba nyingi hasa sehemu za vijijini watu wanajenga nyumba hazina madirisha ya kutosha. Madirisha tunashauri ventilation ambayo inatakiwa ni ile ambayo hewa inaingia na inatoka sehemu inayofuata. Tunaita through ventilation. Lakini utakuta nyumba nyingi hewa inaingia inakuwa haina mahali pa kutokea. Kwa maana hiyo inazunguka pale pale ndani. Kwa maana hiyo tunaita cross ventilation au back to back ventilation. Hizi ventilation hizi back to back na cross ventilation ni rahisi sana kuweza kuweka maambukizi ya kifua kikuu. Wale bakteria wanakuwa wako pale pale. Kwa maana hiyo ukikutana na mtu ambaye kinga yake ni tetereshi alafu hajaonyesha dalili, ni rahisi sana kuweza kupata maambukizi na kuambukiza wengine. Mfano katika jiji letu la Arusha sasa tunajitahidi, tuwashukuru sana shirika la Boresha Afya, yani USAID. USAID Boresha Afya, EGPAF, ambao kusema kweli wanatusupport kiasi kikubwa sana katika jiji la Arusha, hasa katika hizi huduma mbili shirikishi, I mean huduma za kifua kikuu pamoja na ukimwi. Shirika hili limekuwa mstari wa mbele, tuna muda sasa wanatusapoti kuweza kufanikisha malengo. Lakini kifua kikuu ni ugonjwa wa ajabu sana. Mtu anaweza akaja na shida nyingine akagundulika na kifua kikuu. Unaona? Mfano hospitali yetu ya mkoa wa Mount Meru kuna mwaka fulani nakumbuka mama mjamzito aligundulika na kifua kikuu. Yaani mama ameenda kwa ajili ya kujifungua, lakini akakutana na nesi ambaye ni muelewa, anaelewa ugonjwa wa kifua kikuu. Akamuuliza yule mama, mbona unakohoa hivi? No. Unaonaje ukitoa makohozi? Unaona? Kwa hiyo makohozi yalipotolewa yule mama akagundulika na vimelea vya kifua kikuu au Mycobacterium tuberculosis. Unaona? Kwa maana hiyo hapo inamaanisha kwamba swala la ugunduzi wa kifua kikuu sio swala la sisi waratibu peke yetu au madaktari, hapana. Ni swala la mtumishi yoyote wa Wizara ya Afya na pia mwanajamii yoyote ambaye anaelewa. Na ndio maana wakati mwingine tunatumia hawa ma XTB experts. Hawa watu ambao walishagua kifua kikuu na uzoefu na huu ugonjwa kutusaidia kuweza kugundua wale ambao hawajagundulika kwenye jamii. Kwa maana hiyo mimi ni washukuru sana wale wote ambao tunashirikiana nao, wanatupa ushirikiano sisi waratibu katika kufanikisha, kwa sababu taifa lenye afya, lenye watu wenye afya bora linakuwa na maendeleo kuliko taifa ambalo lina wananchi ambao wanaugua mara kwa mara. Na ndio maana mara kwa mara nasemaga sio lazima, mfano nimetoa mfano wa shirika hili la USAID, yani Boresha Afya, jinsi wanavyotusaidia. Kuna taasisi nyingi sana ndani ya nchi. Hili ni shirika la Kimarekani. Lakini je, sisi kama wenye janga, yani sisi wenyewe ukiangalia kusema kweli hatujafanya vizuri bado. Ukiacha jitihada za Wizara ya Afya kupitia National TB Leprosy Program. Lakini kuna taasisi nyingi, mfano mabenki. Tunasikia mabenki yanatengeneza, sikatai wasiwe na jitihada hizo, lakini kuna vitu bado hawajavigusa. Utakuta mabenki si unasikia wametengeneza madawati kwenye shule, sijui wamejenga zahanati, ni jambo zuri, unaona? Lakini bado prevention is better than cure. Lazima waingie katika swala la prevention. Wasupport hizi program.
Na taasisi nyingine za kifedha wasapoti hizi program, kwa sababu hata wateja wanaowapata mfano kwenye mabenki, kwenye nini, kama wana afya mbaya hawawezi kuja kwenye mabenki. Unaona? Kwa maana hiyo lazima hizi taasisi na zenyewe zishirikiane na Wizara ya Afya kupitia program ya National TB Leprosy kusapoti hii program ili tuweze kutokomeza ugonjwa wa kifua kikuu. Na washukuru, asanteni sana na Mungu awabariki. Kwa mtu yoyote ambaye ana tatizo ambalo nimeligusa anaweza kunipigia, niko free wakati wote. Mawasiliano yangu ni namba 0757 498 700. Naitwa Dr. Michael Kingazi, ni mratibu wa kifua kikuu Arusha Jiji Mashariki. Namba zangu ni 0757 498 700, na pia unaweza ukanipata kwa namba ya Tigo 0653 457 218. Asanteni sana.